Siku ya leo tuko tunahamasisha utalii wa ndani sasa kwa Watanzania. Siku zote huwa tunafanya utalii wa ndani kuhamasisha sehemu za hifadhi, yani watu wa Tanzania kutembelea hifadhi za wanyama. Lakini sasa tuna idea nyingine ya Watanzania waweze kutembelea vivutio vya hifadhi mazingira asili au misitu asili. Sasa kwa sasa tumeanza kwa mkoa wa Morogoro, ambao leo hii tumeunganisha vyuo zaidi ya vitano ambao vinapanda mlima Uluguru. Mlima huu wa Uluguru upo mkoa wa Morogoro na ni kivutio kikubwa sana kwa mkoa wa Morogoro. Huwa tunasema kwamba ni milima au ni misitu asilia iliyopo Morogoro. Kuna chuo cha Moro Institute, chuo cha St. Joseph, chuo cha Mount Uluguru, chuo cha Mary Queens na chuo cha Morogoro Utalii. Wanafunzi hawa leo mnavyowaona wanapanda mlima wa Uluguru ambao utatumia ndani ya masaa 4 mpaka 5, watafika eneo linaloitwa Choma Waterfalls. Kwa hiyo kuna activities nyingi ambazo zitafanyika wakiwa wamepanda huko mlimani. Kwa hiyo pia tuna washauri wa Tanzania tuzidi kukuza utalii wa ndani, kwa sababu utalii wa ndani kwa sasa unakuwa, na tukifanya hivyo pia unaongeza pato kubwa la nchi. Kwa hiyo Watanzania tuinuke. Kampeni hii inahusisha watoto kuanzia primary school, secondary school, vyuo vikuu na jamii kwa ujumla. Tunaonyesha kama tunahusisha watoto, huwa tunasema be a tourism ambassador. Mtoto unapomfundisha toka akiwa mdogo kuhusiana na masuala ya utalii, ina maana baadaye anakuwa ni balozi wa utalii. Kwa hiyo iko haja kubwa ya kuhamasisha shule na vyuo mbalimbali, hata kwa serikali waweke effort kubwa sana ya kuhamasisha wanafunzi na vijana waweze kutembelea hii vivutio, kwa sababu hao ndo baadaye wanaweza kutangaza vivutio vya Tanzania kwa ujumla. Kwa mfano kwa sasa tuna programu ya tourism clubs, kwamba tunaanzisha clubs katika mikoa yote ya Tanzania, ambao clubs hizi zitahusisha masuala ya utalii kwa wanafunzi. Kwa lengo tu wanafunzi waweze kuelewa kuhusu masuala ya utalii, na pia wanapoenda kwenye baadaye wanapata familia, watoto wao nao waweze kuelewa masuala ya utalii. Kwa hiyo naamini tuungane wote sisi wadau pamoja na serikali tuweze kuhamasisha haya masuala ya utalii kwa ujumla.
Jina naitwa Evans Njau, mimi ni tour operator Morogoro. Leo tumekuja kwenye maporomoko haya ya Choma Waterfall na wanafunzi wa vyuo mbalimbali, na lengo kubwa la kuleta wanafunzi hapa ni kutangaza utalii wa ndani. Sisi kama tour operators Morogoro tumeamua kutangaza utalii wa Morogoro kwa sababu kuna vivutio vingi sana vipo katika mkoa huu na havijulikani. Kwa hiyo sisi kama tour operators tumeamua kampeni ya kutangaza utalii wa ndani. Tumeanza na mashule na vyuo. Kwa hiyo hapa tumeanza na vyuo mbalimbali, almost kama vyuo vitano. Ndio tumekuja kwenye maporomoko haya yanaitwa Choma Waterfalls, na hatutoishia hapa kwa sababu Morogoro tuna vivutio vingi vya kitalii. Tutakwenda na sehemu nyingine. Tuna katika milima hii ya Uluguru tuna forest nzuri ambazo unaweza kupeleka watalii wa ndani na nje na wakafurahia mazingira katika sehemu hizo.
Watanzania ambao mara nyingi tumekuwa hatuna utamaduni wa kuhudhuria katika vivutio vyetu vyenyewe vya asili, ni kwamba huku Mount Uluguru hakuna gharama yoyote ya kuweza kuja na ukalipia. Moja, mbili, ni sehemu ya mazoezi ya mwili wako. Alafu tatu ni kwamba unaweza ukajionea wenyewe, mfano kufurahi pamoja na kushirikisha mashirika mengine kuja kuweza kutembelea ndani ya nchi na nje ya nchi kwa ujumla. Asanteni sana.
Tumekutana na vyuo mbalimbali, tumekusanyika, tumekuja kutalii huku. Kwa kweli tunajivunia. Tumeona vitu vingi, maji tumeona yanatiririka, milima. Pia tumefahamiana na wanachuo vyuo mbalimbali.
Mimi ni Mtanzania na hii ni Tanzania. Kwa hiyo nimekuja kutalii utalii wa ndani. Nimefurahishwa na kupanda milima. Nimefika hapa, nimeogelea, nimeona maji yanavyoporomoka. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Kwa hiyo Watanzania wasiache kuja kutalii utalii wa ndani, maana unajifunza vitu vingi. Nimeona strawberry, huwa naziona kwenye picha, sijawahi kuona. Leo nimeona live.
Hello, I'm Dirk from Belgium. I'm on holiday in Tanzania. It's great. We're here to swim in a waterfall. Nice cooling. And
I come from Belgium and it's amazing, the waterfall, but the water is really cold, but it's so beautiful. It's really nice. So if you come to Tanzania, come to the waterfall.
Kama unavyoona watalii wa nchi za nje kutoka Germany, Italy, Uingereza, wote wanakuja kujumuika na sisi wa Tanzania kuja kuangalia rasilimali zetu. Kwa hiyo kama Mtanzania, ukiwa huko Tanzania, lazima uje uangalie vivutio vya nchi yako. Tusiache tu wazungu wakaja kutembelea kutoka kwao mbali, kupanda ndege kuja mpaka Tanzania, wakati na nyie mpo hapa hapa. Na Watanzania wa Tanzania ni mnakuwa mnapata fursa zaidi kuja kutembelea vivutio vyenu kuliko wale wa nje. Kwa hiyo kama anavyosema Rais Magufuli, mje mtembelee vivutio vyenu, muone nchi yenu ilivyokuwa vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Ali. Tupo maeneo ya Choma Village katika milima ya Uluguru. Tumekuja kuangalia waterfall. Inaitwa Choma Waterfall. Kama Mtanzania nimekuja kufanya utalii wa ndani, na lakini pia na watu kutoka mataifa mbalimbali. Kuna watu wanatoka Ubelgiji au huku kama tunavyowaona wamekuja kufurahia vitu vilivyokuwepo na maliasili zetu za Tanzania. Kwa hiyo inabidi na hata Tanzania wengine tuwe tunatembelea katika hifadhi zetu na kujifunza vile vitu vilivyopo.